Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, watazamaji ambao mnatutazama hivi sasa, langu jina ni Ridhwani Sharif, ndiye ambaye basi nawaalika katika exclusive interview leo tukiwa naye mmoja katika masheikh alimul allama Sheikh Othman Michael. Tutataka kwenda kufahamu mambo machache hivi ambayo tulikuwa hatuyajui wengi wetu, ama wachache katika sisi ndio ambao tulikuwa tunayafahamu. Leo tulikuwa na akdi ya ndugu yetu na walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu kajalia imekwenda vizuri bila shaka, lakini katika akdi ile kuna kitu kimenikumbusha zamani sana, ama miaka kadhaa hivi nyuma, inaweza kufika kama 12 hivi, nikasema hapana, wacha hebu tufungue kidogo. Sheikh Othman alitufungulia kidogo sana, lakini nikataka sasa tuje katika hii exclusive interview inshallah tufahamu kuhusiana na hili. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullah.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa, mambo yanakwenda vizuri.
Kwema. Barabara.
Okay, tunashushia hizo tunda zinaitwa vipi?
Hizi zinaitwa sambia. Sambia.
Saambia. Maanake lazima kuna mada pale ya haraka mbili.
Kuna madu tabiiyo hapo sambia.
Allahu akbar, mashallah. Ndugu yangu mtazamaji, basi tukiwa katika maeneo ya milima huko Lushoto. Lushoto ipi shekhe inaitwa hii?
Hapa panaitwa Gare Mvumoi.
Gare Mvumoi. Ili jaketi shekhe si
Hichi kijiji cha hapa kinaitwa Kibandai.
Kibandai
Kibandai manake ni uwanjani.
uwanjani.
Ndio hichi kiwanja kimesababisha paitwe Kibandai.
Kwa kilugha inakuwa hichi ni kwa
Hiyo ni kilugha cha Kisambaa, panaitwa Kibandai.
Kisambaa. Okay.
Na hapo kwa sababu ya uoto wa asili panaitwa Kwekidau.
Kwa kidau.
Yani kwenye kibweta sehemu yenye majimaji panapopandwa pandwa panaitwa Kwekidau. Na hapo panaitwa Kiloe kwa sababu ya milima milima.
Okay.
Na kule kunaitwa Mau, kule unakoona kule kwa sababu ya yale majabali.
Okay.
Ama hapo tulipotoka sisi panaitwa Mvumoi.
Kwa sababu ya nini napo?
Hapo sijui.
Allahu akbar. Ya salam, ya salam. Mtazamaji tu, ili jacket sio fashion shekhe. Na maukti hii sio fashion. Huku bwana hali ya hewa sio kama ya kwetu Zanzibari kule, hali ya hewa ya joto. Huku bwana baridi kweli kweli yani. Tumetoka Sheikh Abdallah anauliza bwana AC zile za Masjidi Mtoro naona zimefungwa nje huku wakati kule Dar es Salaam zinafungwa ndani. Tuende moja kwa moja katika mada. Sheikh Othman, leo wakati unatoa waadhi pale katika akdi yetu pale ulizungumzia kuhusiana na ndoa yako, na mimi nakumbuka miaka ile kama 2012 hivi 11 nafikiri 10, wakati huo ndo kwanza na kujua, sijui kama unakumbuka, lakini kwanza tulikuwa pamoja katika kundi moja la tablighi, tukenda tukawa tunakwenda katika baadhi ya maeneo, tutoka pamoja siku 40.
Kumbe ilikuwa wapi vile?
Unakumbukumbu? Wapi mimi mwenyewe sahau, lakini nakumbuka ulikuwa amiri wetu
Lakini kwa siku 40. Mashaallah.
katika kundi la tablighi.
Mashaallah.
Na moja katika vitu ambavyo ulitupa siku zile ilikuwa ni pamoja, ulitoa ukatuzungumzia kuhusiana na namna gani unaweza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushakumbuka?
Kabla sijakumbuka, juzi nimemuona tena Mtume Muhammad.
Mashaallah, Allahu akbar,
Juzi nimemuona tena Mtume, nikawa na furaha kubwa kweli kweli.
sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Nakumbuka.
Unakumbuka?
Nakumbuka. Sasa hapo umenikumbusha. Barabara, nimekumbuka.
Umekumbuka. Walhamdulillah. Nafikiri hivi tutakuja kupata faida baadaye insha Allah taala, mara ya 8 kumuona.
Juzi mara ya nane. Mara ya nane. Tokea siku ile, juzi mara ya nane.
Mara ya 8 kumuona.
Alhamdulillah.
Zipo namna ambazo kwa wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kina Babdeo basi wanaweza kutumia njia hizo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sijui kama mpaka sasa kashawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hadithi ya Mtume anasema ukimuona umemuona yeye kweli.
Umemwona yeye kweli.
Sheikh Othman, umezungumzia pale kuhusiana na ndoa yake Sheikh Othman Michael, ile ya Singida. Ndoa ile bila shaka Sheikh Othman, kwa ninavyokumbukumbu, ilikuwa ina masala ambayo bila shaka inaweza kusema sijui ya kisharifu kidogo au la, manake kama itakuwa si ya kisharifu basi kuna vitu ambavyo vinaweza kupatikana kama ibra kwa watazamaji. Nikasema hapana, hebu wacha leo mimi nafahamu, lakini wacha na ndugu zetu nao pia wafahamu, kwa sababu jana umetukumbusha hadithi ya Mtume anasema kwamba ilmu Ni kitu ambacho kimempotea mu'min anapokipata basi, na Allah naye katuwekea visa ndani ya Qur'ani akasema tupate kujifunza kutokana na visa hivi.
Na ni kweli, ni kweli. Mm. Mm. Ni kweli kabisa.
Sasa unaweza kutuhadithia kidogo mkasa wa ndoa yako ulikuwaje na yale mambo ambayo yalitokezea katika harusi ile, na si pia tukapata ibra ndani yake?
Mm. Ndoa yangu mimi haina maajabu mengi, ila ndoa zote duniani kwa mujibu wa Uislamu zina nguzo tano, hakuna zaidi ya hivyo. Isipokuwa kuna baadhi ya mambo yakizuka ndani ya ndoa yanasababisha ndoa kuwa nzito, na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama haya mambo ya ndoa aliyafanya ni mambo marahisi sana, na hata mmoja kati ya sahaba alimuona kama ana lipostiki zile za kutoka mtu kukisiwa na mkewe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa nadhani Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia, vipi bwana, umeoa nini? Ambia naam. Lini? Jana. Akamwambia, tazawajta bikrun mthayyib, mwari au mtu mzima. Lakini Mtume wala hajamlaumu kwamba hata hujaniambia hata mimi Mtume. Yani alifanya ni mambo ya simple. Na ndoa kwa wakati huu imefanyika vurugu, basi angalau ni laki, haina mambo makubwa. Ndoa yangu mimi nilikuwa mkoa wa Singida. Nilienda nako siku 40. Kweli mimi alhamdulillah nimetumika ndani ya kazi ya dawa na tabligh, nikapata tarbia malezi. Kwa hiyo hata hichi kilemba hiki, japo kilemba hakifungwi kichwani, kinafungwa moyoni, si rahisi rahisi kukifunga ufungaji wake, lakini tulijifunzia huko huko. Tulijifunzia huko huko, japo tunajua ufungaji wa aina nyingi, lakini hii ni alama ya viu, kilemba cha kitablighi, na kikifungwa kina maana yake, kina maana yake, kina mikia miwili. Huu mkia mmoja si unaona mrefu huu, kwa kawaida unakuja hapa, manake huu unawekwa moyoni, huu mfupi unawekwa nyuma huko, manake huu hapa akhera, alafu hii dunia tumetupatupa huko.
Allah. Allah. Mashaallah.
Naam. Kwa hiyo vina maana yake, vina maana yake, lakini almuradi ni sunna. Nilikwenda siku 40 Singida, nilitembea sehemu mbalimbali, nikarudi tena, nikaenda tena siku 10. Nilivyoenda siku 10 kule, so haikatazwi. Wakati tunafanya kazi ya dawa, mmoja kati ya familia ya Kiarabu, basi hawa waliniona kama sharifu fulani mpaka nikataka kuozeshwa kule, lakini sikuoa kwa kipindi hicho, ila nilirudi nikafanya istikhara, nikampata nilompata. Baada ya kumpata, namshukuru Allah, nuru ilikuwa ya hali ya juu na roho. Yule Mwarabu nilifanya istikhara, ilikuja kama mara 14. Kila nikipapasa naambiwa mke wako ni huyu, na nikamuona huyo mwingine ambia yule wako, lakini na huyu.
Wakati huo yule huyu ulioonyeshwa ulikuwa unamjua humjui?
Kumjua kwa maana ya vipi?
Kumfahamu manake kwamba huyu hapa manake kwa sura yawezekana, au la hapo anapokaa manake kwao na mfano hivyo.
Namjua kwa kumuona, lakini sijui jina wala sijai kuzungumza naye khalwa, hata kupeana mikono.
Na taban.
Huyu wa Kiarabu tumuache, tuzungumzie huyu nilompata ambaye si Mwarabu, ni kabila lake ni Mswahili au ni Mtanzania kwa lugha nyingine. Huyu kwa kweli nilimwona akipita tu barabarani, wanasema asa antakrahu shay'an fahuwa khairul lakum. Nilikuwa nanyonga baskeli pahala kule kuna miba, basi ile baskeli ikachomeka, nimetoka umbali mrefu, ikanisikitisha sana, nikasema balaa gani hili? Lakini nikasema insha Allah, Allah ana mpango mzuri na mimi. Kuhangaika na ile baskeli, wale mabinti wakanikuta pale, ingekuwa nzima wasingenikuta. Wameongozana. Kutizama ni marufuku, lakini kutizama imo ile jicho la mwanzo, lile hukatazwi.
Jicho la mwanzo taban.
La tatbi'i an-nadharata ila an-nadhara fa inna al-ula laka wa thaniya alayka. Usifuatishe angalizi la kwanza la jicho la pili tena, lile la mwanzo huna dhambi. Ukiona hivi huwezi kutembea kama kipofu tu hivi, lazima ukisikia kelele, nani huyo?
Tajigonga na vikuta shekhe.
Alafu kishaona pale, basi unarudisha rudisha macho hivi. Ukirudia mara pili ndo dhambi. Au kiganda pale pale kwamba ndo la kwanza pia unapata dhambi. Kwa hiyo nilipopepesa tu hivi nikaona mwari katokea.
Vijana.
Nikasema subhanallah, vijiji kama hivi kunatokea watu kama hawa. Basi mimi baada ya pale wakaniamkia kwa maamkizi mazuri, wakanipa pole wadogo pole kwa mtihani huu, kaambia asanteni sana. Akili yangu iliyumba, sikuongea nao chochote, moja kwa moja. Na ndoa itakiwa iwe hivi, moja kwa moja. Nilienda kuchukua udhu, salatul isha, nikasali istikhara. Katika tashahudi nikamuomba Allah, nikamwambia nimeona habari, niambie inanifaa au hainifai. Basi usiku nikaletewa, nikaambiwa anakufaa sana na huyu utamuoa. Nikaamka usingizini, nikasema labda ni ile hubu kupenda.
Taban.
Kesho nikaswali tena. Ile kuswali tena nikaoneshwa tena kwamba ni huyu huyu. Nikauliza jambo la pili, sasa ni huyu huyu. Nikauliza, je, ni mwari? Anaweza kanifaa lakini si mwari.
Ukamuuliza nani Sheikh Othman hapa?
Yani katika istikhara yangu, ya Rabbi nibainishiwe. Maanake mimi nilikuwa mwari, mimi nilikuwa bikra, kwa hiyo naye ni mwari.
Taban. Mashaallah, naam.
Basi nikaoteshwa ndio, nikasema alhamdulillah, ndo ugonjwa wetu, ndo maana waja'alnahunna bakaran urban atraba.
Ya salam, ya salam.
Mwenyezi Mungu kaweka wari huko, anajua ndo ugonjwa, ndo ugonjwa wetu.
Taban.
Nikaoneshwa, nikauliza tena, ya Rabbi nitamuoa? Siku ya tatu hiyo nikaonekana nitamuoa yule binti. Nikauliza mfukoni sina hata shilingi na 20,000 tu, ya Rabbi nitampata huyu? Nikaoneshwa ndani ya njozi pia utampata huyu. Nikatumaini, nikaenda kwa ustadhi mmoja mudarris, nikamwambia bwana, nimeona wanafunzi wanaingia humu. Yupi? Mongoja nitakuwa yule yule pale babake anasimamia masala ya sekondari, na yule ndo binti wake wa kwanza pekee anampenda, afu kama ana uwezo fulani hivi, kwa hiyo yule lazima ataendelezwa masomo sana. Utaka usemeje Sheikh? Nikamwambia nimeuliza ndani ya istikhara, Allah kaniambia yule ni mke wangu. Ambia Sheikh, una data Sheikh? Nikamwambia si data, ya mambo ya ghaibu haya wewe.
Asubiri Sheikh Othman. Alikusudia data hii ya kuacha kwenye mtandao.
Ambia labda ni ndoto za mashetani yake. Nikamwambia sio ndoto za mashetani. Kwa hiyo utaka uniambie wewe wali wafanyiwe ruqya Sheikh Othman?
Allahu akbar.
Nikamwambia mimi mwenyewe mfanya ruqya. Huyo atakayemfanyia ruqya mimi nani? Mimi ni mambo ya istikhara Sheikh. Allah kaleta. Ambia tujipange sasa. Nikamwambia hamna cha sasa. Mimi ni rafiki yako, nisindikize kule, hutaki naenda mwenyewe. Akuja tutafute wazee. Nikamwambia wewe nisindikize, mimi sina cha ziada. Da Sheikh da. Sasa akawa naona haya kuniacha, tukaenda. Tulivyokwenda tukamkuta binti yule amekaa pale pale nje kwao. Alivyokaa pale nje kwao, alipotuona kaingia ndani. Tukaingia pale tukamkuta mamake mzazi anaongelea ndani. Bwana, tumekuja hapa, lengo ni hivi ni hivi ni hivi, tumeleta posa hapa. Akasema sawa, mjumbe hauawi, mzee wake akirudi, make yuko shuleni, tutamweleza hizi habari, tutamweleza hizi habari. Mzee wake bwana, tukasema kazini kwake ni wapi, tumfuate huko huko. Yule mama, shekhe, uwe na subira. Nikamwambia haina subira, hizi ni taarifa nimeletewa kwamba huyu ni mke wangu shekhe, hamna njia nyingine. Asema la haula wala quwwata. Kesho ni Ijumaa. Nikauliza huyu mzee anaswalia wapi Ijumaa? Mimi na yeye hatujuani. Asema anaswalia hapo msikitini kwangu. Nikamwambia hutuba ya kesho yangu shekhe, khutba kesho usifanye mchezo yangu.
Allahu akbar.
Nioneshe mbwembwe kidogo katika mimbari ya Mtume Muhammad, pengine nafsi yake ikalainika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi kwa kweli nikaanza kutoa khutba, nikatoa khutba nikiyumba huku nikiyumba huku, na sasa hivi nimechoka. Zamani nilipokuwa katika kazi ya dawa nilikuwa hai kweli kweli, unakuwa kama Piriton, yani nakutajia ukubwa wa Mungu unakuwa kama shilingi. Alafu nakuambia kila jambo msikilize Allah ataka nini mtume, usiwe na rai zako. Khutba ile ilipomalizika, baba mkwe anauliza, huyu shekhe huyu katokea wapi?
Yeye mwenyewe hapa.
Sema Dar es Salaam. Anaogopa hata nikimpa mkono ataupokea kweli. Nikasema ushakwisha mzee wangu.
Allahu Akbar.
Basi yule mzee akaambiwa, basi yule aliotoa hutuba, ulisikia jana kuna mtu alioposa kwako? Ambi, ehe, nani? Ambia ndio yule aliotoa hutuba, namtaka sasa hivi aje hapo alipo nimpe mke hata leo leo. Akaona wanamchelewesha, kahangaika mpaka kapata namba ya simu ya mwenyeji. Mimi sina simu. Halo, halo, shekhe, ni wewe uliotoa hutuba? Njoo, njoo tuonane bwana, mke wako anakusubiri hapa. Nikasema alhamdulillah. Tukaenda. Tulivyoenda tukawa tumepikiwa chakula ambacho sina uwezo wa kukipika chakula hicho cha gharama. Tukala tukala, tukaanza kutajiwa mambo ya mahari. Kaambia kuna koti la babu, koti la bibi, mlango kubaki wazi. Hapa mahari yetu itakuwa ndogo, tupige kileo leo, itakuwa kama milioni 20 kutokana na ng'ombe tuliohesabu. Mimi nikasema hapa milioni na 20,000.
Shekhe, una shilingi ngapi mfukoni?
Nikasema hii milioni 20 ishatoka kimaisha nikiipata hii mimi.
Taban. Yaani upige mahesabu ya mahari sasa wewe. Unapiga mahesabu ya kutoka kimaisha. Taban. Naam.
Lakini nilienda na msimamo wa kidini. Hatukusikiliza na wewe unasemaje? Mjumbe wangu niloenda naye asema jamani tupunguzieni. Kijana mwenyewe anatafuta maisha. Wakaongea wakaongea wakaongea. Na shekhe niloenda naye nikajua atanisaidia, naye akasema shekhe, hayo yote katika dini, alikuwa imamu, sasa hivi ni marhumu, yanafaa katika dini, toa imisha na watu kulea lea, basi umalize ulipe tu hata kama 600,000. Anasema mama, hiyo 600,000 sijai kuiona maisha.
Allahu Akbar.
Haya, tusikie kauli ya muoaji, unasemaje? Nikaambia kwa kweli hapa kwanza mimi kikubwa nilichokuja nacho ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeona hapa kama pana sifati, nimechunguza kwa muda mchache, lakini nimefanya istikhara. Sasa tuache yote, mimi nataka hiyo mahari niongee na binti mwenyewe, lakini sina hata 50,000 mimi sina tena, hata nauli ya kurudi Dar sina, mnipe. Godoro nalo kanisaidia rafiki yangu, lakini kwa sababu nimesali istikhara nikaona tutafanikiwa. Msinikatae kwa sababu nina chumba kimoja, question sina, pengine ndo tajiri wa kesho, na hata nikija hapa siji mikono wazi, msiifunge riziki wazee wangu. Akanaambia yule baba mkwe, sikiliza bwana, naomba nitamke. Angalia nusura ya Allah. Mimi nikaa nasubiria istikhara yangu itajibu wapi, make mimi nimemwambia Allah nina buku 20 sina kitu. Yule bwana akasema, samanini wazee wangu, babake alikuwepo pale. Nilivyokuwa kijana nilitia nadhiri, siku nikijaliwa mtoto wa kike Allah akinipa, akitokea mtu wa dini nitampa, sihitaji hata shilingi 5. Kwa hiyo nadhiri yangu ni leo, nenda kaongee naye binti yangu na ninamuasa naye, ataje kidogo au kama inawezekana asitaje. Nikamwambia lazima ataje kidogo. Nilipofika namwambia bibi, haya wewe unasemaje? Ambia akamwambia taja hata kidogo. Kaniambia wewe una ngapi? Nikamwambia nina 20 lakini nitakupa 10, alafu nitakuja kumalizia 10 maishani inshallah. Bado sijamaliza 10, nitakuja kuimalizia. Basi nikatoa pale pale. Kesho kutwa ni harusi. Maanake hili jambo hatukuchukua hata wiki. Kesho kutwa ni harusi. Babake mzazi kafariki, yani babu yake na mke wangu. Mimi naogopa, mimi namwambia mzee, hata katika istikhara niliona nitaoa haraka. Nikamwambia mzee, tunafanyaje? Ambia hakuna cha kufanya, usifeli mwanangu, mambo matatu yasiyocheleweshwa yametukuta yote. Tutasali sala ya Ijumaa kwa wakati, lakini jambo la pili tutazika, tutalia, tukimaliza kulia tunafurahia jambo hili liishe, uende na mkeo. Nikaoa kwa urahisi kabisa.
Allahu Akbar.
Sasa aliniambia tumkiishi kidini mtafanikiwa. Huu ni mwaka wa 10 niko naye. Huu ni mwaka wa 10 niko naye.
Upo naye. Kwa maana kwamba mwaka huu ilikuwa 2012.
Naam.
Taban, naam.
Na mzee wetu kwa sababu alifanya dini, sababu mimi nishawahi kuoa, kutaka kuoa kwa shekhe, Shekhe hakunifanyia sahali, alifadhilisha binti yake kwamba ataolewa na Wasaudia, gharama nyingi, nikawachilia mbali. Huyu alifanya mambo ya kishekhe japo si shekhe. Nashukuru nimemuenzi, nimemfikisha pahala ambapo mwenyewe anakiri asingefika kama sio kuozesha binti huyu. Alizomewa, mzee wewe unamuuza mtoto kama kuku, lakini hivi sasa vitu nilivyovifanya vina promo, ule mji mzima heshima yake iko juu. Sau binti yake kaolewa na Sheikh Othman Michael. Alitanguliza khabar, nadhar kwamba Allah akasema hivi, nusra na msaada wa Allah utakuja, umekuja kesh.
Bila shaka wakati ambapo nilipokuambia mtazamaji kwamba naamini kipo kitu ambacho tutakwenda kupata ibra na tutakwenda kujifunza kutokana na historia ama kile ambacho nakifahamu mimi kutoka kwa Sheikh Othman Michael, na natumai tumeanza kupata mwangaza, lakini ikiwa bado hatujapata mwangaza wa hicho, Sheikh Othman Michael, nini ambacho tunakwenda kuhitimisha katika mafunzo?
Naam.
Kwa sababu hata Allah tabaraka wa taala ametupa visa, lakini ndani yake vile vile akaeleza yale ambayo tulikuwa tunatakiwa ama tunahitajika kujifunza kutokana na visa vile, kutokana na hiki kisa cha kweli kilichotokea katika zama zetu. Kuna somo gani linatakiwa kujifunza wazee, vijana, kwa maana kwamba kote kote, kwa maana kwamba vijana wa kiume na wa kike hakadha wa Kiislamu.
Kwanza tuelewe kabisa mafunzo yake. Kwanza tutangulize dini au tumtangulize mtume katika kila jambo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lengo la dini kuleta sheria zake ni urahisi wa maisha, ni watu kuishi kwa raha. Na waman dhanna annahu najin, atakayefikiria kama kuna njia nyingine kinyume cha Uislamu lazima atakwaruzika, hatofanikiwa na hatofika mbali. Na research ya ndoa nyingi ambazo nimeziona zimefeli, zile tamaduni zetu na mila za Kiislamu wameziwacha. Ukabila mwingi, mambo mengi ya kienyeji mengi, lakini zile sheria za kidini haziko. Na bahati mbaya hata wale wasomi wa dini hawako, hawaendi nayo. Yani haya mambo yakiamua kufanyika kindoa yanafanyika kiyahudi Yahudi, zile baraka za ndoa zina
Maana kwamba yale mambo hawa mashekhe nao pia yale mambo wameacha vitabuni.
basi ndo inakuwa mtihani wake. Yani siku hizi ukienda kuingia sehemu ya dini ndo unaenda kuangamia wewe. Yani ile nyumba unaohisi hao wameshika dini kisawasawa, unaenda kuangamia. Yani dini iko hivi na wenyewe wako kivingine kabisa, hakuna usasa katika dini. Ama viigo wetu ni wale waliopita tu basi khalas.
Maana yake kifupi alichokizungumza Sheikh Othman, leo tumekuwa wengi ama mashekhe wengi ama watu wengi wa dini tumekuwa manake nifuata maneno yangu usifuate vitendo vyangu.
Naam. Usifuate vitendo vyangu.
Mtazamaji, tuishie hapa kwa siku ya leo, bila shaka kwa yale ambayo tumejifunza kutokana na kisa ambacho tumekipata kutoka kwake Sheikh Othman Michael. Almuhimu kuchukua hapa ni kutokana na kile ambacho amekizungumza. Allah na mtume wake anatakiwa kuwa kitu cha kwanza kuliko chochote, kama ambavyo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mapenzi yako kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatakiwa kuwa juu kuliko yoyote yule unayempenda. Maana wewe ukitajua Allah na mtume, basi wewe usiwe na rai yako, lakini haipaswi kuwa hivyo.
Sallallahu.
Naitwa Ridhwani Sharif, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea.